Huyu mtu anaendanga kazi, si kazi ana, ako kazi poa, analipwa, lakini kila wakati hana do. Hey. Mi sioni kama nitaendelea na hii marriage.
Sikia sikia nikwambie, usikie.
Mambo zako. Niachilie, nimesema uniachilie.
Achana hizo nini zilikuwa.
Hata pesa ya kuenda kupea malaya na huko, si ndio? Ni nini sikupeange yenye ulikuwa unaenda kununua na huko?
Sikia. Ah, sasa bro, hizi ni gani?
Eh? Hii ni nini sasa?
Sikia.
Hii ni mambo gani?
Sikia, sikia, sikia.
Hata watu wa kanisa wakipata hii mambo, hebu niambie, eh?
Ah, babe, hapa tuko kwa barabara. Ah, tuko kwa sikia, usikie, don't shout, don't acha kushout.
Hii ni mambo gani sasa? Hii ni mambo gani umeanza? Eh?
Sikia, acha nikwambie.
Mimi ningekuitisha pesa kwa nyumba hata 2K huwezi nipatia, si ndio?
Babe, si tulia,
Lakini unapata 10K ya kwenda kupatiana na huko, si ndio?
babe, sikia.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know how we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning. Quite hot from this part of Nairobi, and if you are blessed to be joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things throughout different episodes. Sitaki kuongea mengi sana, mambo ni mengi, masando machache. And you know this family, a very young one, very promising one, and no one knew it would end where we are today. It's quite sad. But anyway, yote tisa kumi, I want to thank them for coming. And I've not called you here to have a fight or to have a repeat of what was there the other time. Ni vile I felt, yes, there was a one misunderstanding, two cheating, and nothing can not go unresolved. Today, if you decide to part ways, I believe you have a kid who will be suffering in future. But I wouldn't wish it to reach that way. So I just want to urge you, first of all, to calm down tu kidogo. Tutulie tu kidogo. I want to get each and everyone's story, each and everyone's conversation. I want to hear from each and every one of you. So I expect decorum na pia na expect mmoja akiongea mwingine amsikize tu vizuri even before arguing, ndo tupate part yao na tutumie zile maneno mazuri bila kuchochea, bila kutusi wenzetu wala kudharau wenzetu. Na kama kawaida, I want to start with the man maybe. You give me to a short story of you and your wife vile mmekuwa, and be very honest, na kama ulikosea pahali, I'd urge you tafadhali, kama unaweza pia acknowledge hiyo, ndio nipatie madam pia chance atuambie shida iko wapi, hivyo na hivyo. Asante sana.
Okay. Asante kutualika hapa kwa mara nyingine. Mimi huyu madam tulidate kwanza before tuolewe, tuoane. Tulikuwa in a courtship for around 2 years. Then so tukapanga kuoana. It was a late 2021. Nikamwambia nataka nimuoe. So by that time madam akakubali, akaona pia haina shida, ni kuinform tu wazazi kwamba amepata pia mtu mahali tunataka tuanze maisha. So nikafanya kumintroduce kwa familia yetu, ndugu zangu, my mom and dad, all our relatives at least wakuwe aware, wamjue. And kila mtu alisema kwamba indeed she's beautiful, she's good, ananifaa. So kuna kila mtu amekatika, hata mimi nilikuwa so happy. And by that time mimi mwenyewe nilikuwa, to be honest, mimi nilikuwa mtu napenda sherehe, napenda nini, unaona. Lakini the moment tulianza kuishi na huyu madam, at least amenitoa from one level to another. Nikijaribu kucompare ile maisha nilikuwa nakaa na ile venye tumekaa naye, cause alikuja akapata mimi nilikuwa siendi church, niko tu ikifika weekend ni kwenda kupiga sherehe na mabeshte, kurudi ni late hours. So by tunakaa naye akanikaona ameanza kuni educate pole pole, akaniambia hizi vitu unafanya una waste a lot of money there, hiyo pesa unatumia kule, you can need to do this thing. So hata mimi time nakaa hiyo najiita meeting mwenyewe anasema hey, yenyewe huyu madam ananiambia kitu poa, ananiambia kitu inafaa. So by the time nikaanza sasa kureduce pole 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 pole. So one day she decided kuniambia kwamba nataka tuende church. Akauliza na church gani? Nikamwambia mimi sina church.
Na akaniambia na hii kitu naona hapa ya kanisa, nikasema hii kitu ya kanisa unaona hapa kuna tu hii nini kalenda, kuna jamaa alipita hapa mama fulani akaniachia hapa, but sikuwahi visit hiyo church. Akasema, why don't you plan for a visit? Nikamwambia okay, I have no problem with that. So tukapanga that Sunday kwenda church. Tukaenda church na madam. Kufika ilikuwa my first time I think. So tukakaribishwa church pia vizuri nini nini. So madam yeye aka maintain. So mimi nilikuwa by that time nilikuwa pia sijazoea church sana. So siwezi sema naenda leo okay, every day hapana, every weekend, every Sunday. So lakini alikuwa na push ananiambia leo twende leo. So ikabidi nikaanza sasa, nikakuwa ni kama routine, every Sunday ni church, every Sunday ni church. Niko na yeye pia maisha yangu yameanza kuchange. So akafight na mimi mpaka hiyo mambo ya kulewa, kwenda sherehe nikaacha. So nilikuwa so happy na huyu madamu kabisa. So tukaenda hivyo kidogo kidogo, Mungu pia akakuja akatubless na kababy girl hapo, mtoi mmoja. So upendo ikaongezeka kabisa. So tukafurahia, tuko na mtoi. Focus yetu yote ikarudi kwa mtoi, that love tukaweka kwa mtoi. Unaona? So by that time, so mama naye akakuwa so dedicated to church. Church kabisa. Unaona? So unapata kwa siku, kwa wiki unaweza pata labda ako kwa nyumba like 3 to 2 days. Hizo zingine zote na mambo na kanisa. Of which mimi sikuwa na problem nayo. Because kanisa I think do everything, inatulinda, ina nini, unaona? So unapata time hata mimi niko busy kidogo, najua madam ako pale atanishikia imani, ataniombea. Unaona? So tuka maintain tu hivyo church. So by the mtu aliingia around 2 years hapo, I think to be honest, hapo ndo nilianza sasa kuona tena kuna unajua kuna zile moment ulikuwa umezoea kufanya vitu mnafanya, kitu kama umeanza kuona hii tulikuwa tunafanya hivi, leo imeanza kuchange hivi, mbona tu unaanza kuwa na ka issue kidogo. So ilifika time nikaona madam sasa, unajua kama mwanaume ndio ukituangalia we still young, sio kwamba tumezeeka, bado tuko wadogo and damu yetu pia bado inachemka, unaona. So kuna zile vitu kama mimi kama as a gentleman lazima ni request, nahitaji nifanyiwe, unaona. Ikifika time ukisikia madam ukimwambia hey, leo na feel hivi, madam anakuambia hey, leo niko na sijui niko na nini ya fellowship ya wapi, so leo haitaweza. So like, hey, sasa fellowship na ndoa sasa imeanza tena kunini na milioni na church imetusaidia, tumetoka, mimi nitoa far, lakini sasa tena ikiingilia mabadi kwa relationship mali sasa huwezi taka hata nikuguze, naona hapa inakuwa gumu. Lakini sasa sikuwa namwambia, yani nikikaa peke yangu naanza kujifikiria vitu kama hizo, lakini siongei. So nikanyamazia tu like in almost 8 good months kama nimetulia tu, unaona. So ikafika masi ikakuwa wasi, madam sasa ukifika, unajua kuna ile time unaweza fika kwa nyumba mspend na mtoi nini, so ikifika time mmeenda sasa bedroom, sasa ni wewe na madam, unaona. Kuna vitu inafaa tu sasa, unajua sasa huyu ni baby huyu, unaona. So inafaa hata kama ni romance, mnaweza romance kama ni nini, unaona. So hizo vitu madamu hataki. Nikijaribu nimwambie hey, baby usisonge hivi, turn this way, hataki kuturn, anataka hata nimshike hivi. So I was like mbona madamu wako hivi? So jua ukiona pia madamu ako sana kwa church, kuna venye pia mtu unakuanga na hizo thoughts zingine unafikiri ama pale kwa church kuna venye, ama hizi ma weekdays anaendaga fellowship nini, kuna venye kuna kitu ina happen huko. Unaona sasa unaanza kuwa na hizo mawazo kwa akili, kwa sababu madamu amechange, hataki hata umshike, hataki. Kuna time hadi mimi nikamuuliza madam, say nilibidi mali ka open tu hapa nikamwambia madam, mbona uko hivi? Madam ananiambia sijui saa hii niko sijui ni mwezi gani, sijaruhusiwa kufanya hivi. Na kama hizi vitu zote umetoa wapi? Madam ananiambia unajua pastor wetu. So by the moment alitaja tu pastor, na pia mimi hapo awali nilikuwa na hizo mafikiria, nikasema hey, na nilijua kwani huyu pastor, I think yeye ndiye anafaa aombe ndoa ikuwe strong, akikataza kufanya vitu kama hizo. And even from the book of Corinthians inaallow kwamba once you people mko married, if I nikudeny your conjugal rights, mwili yangu ni yako na yake, yako ni yangu, but madam hakusikia vitu kama hizo, unaona. So kuna time nikakaa hivi nikafikiria, Madam akaniambia wako na seminar. So hiyo seminar ilikuwa inaenda kuchukua like one week. So one week nikaimagine anaenda seminar, anasema ni yeye leaders wa church including huyo pastor mwenye anamuadvise. So hata mimi nikakuwa na kaissue kidogo, lakini nikaona nikijaribu kumkazia madamu hataki. So mimi nikaamua tu nimrelease, nikamwambia madam, acha yeye afanye nini, acha yeye aende. So hiyo time hiyo week alienda, ilikuwa for one week. So hiyo wiki mimi nilikuwa nakaa tu kwa nyumba. So ilikuwa siku ya tatu, ilikuwa unajua hii online siku hizi kuna vitu mingi. Nilikuwa najaribu kubrowse hizo ma apps fulani 1 2 1 2 hizi, nikakuja across app fulani inajitanga Tantan. Kuna some ladies unasikia wanafanya massage, ukitaka kufanya body full massage with an happy ending, ukitaka tu happy ending only unapata. So by that time nikaamua, ah, let me try then if itawork, 'cause me, to be honest, dress pele mimi ilikuwa inaniua na mimi singevumilia, and I'm a gentleman, I'm still young, unaona. So nikaamua, ah, acha nijaribu hii. So nikapata lady, nikamu inbox, tukaongea. Ya alikuwa anaitwa Tracy, tukaongea na yeye tukaagree. So nikamwambia nataka tukutane kwa BNB, akaniambia yeye aendange BNB, she normally host. So nikamwambia una host? Yeah. So tukapanga siku, mimi nikaamua kwenda huko kwa hiyo madam. Kufika tukafanya zile vitu tulifanya, at least kwenye dress iko na niu, at least nijitulize, nirudishe temperature yangu chini. But sikuwa najua madam sasa yeye alikuwa kwa nyumba yake kuna ka hidden camera mahali. Mimi si najua sasa mahali yuko familia, wewe ni mgeni hapo, huwezi ingia uanze kusorora nyumba ya mtu. Wewe unaingia unakuwa calm, unafanya ile kitu imekuleta and then you walk out. So kumbe madam kwa nyumba yake kulikuwa na ako ka hidden camera, mimi sikujua. Sasa mimi nikitoka nikajua kwamba mi am satisfied and the deal tumepiga imeishia hapo. So ilika after one day nikaamshwa na text, kuangalia nikaona ni huyo madam. Nikamuuliza, "Hey, what's up?" Akaniambia, "Mimi nataka tupige biashara." So kama biashara gani na mimi yako tulimaliza? Akasema no, haijaisha. So I was like, what nini nataka nini bado haikuisha? Akaniambia sasa I need like unipe 50K or unless nita release video fulani tukiwa na wewe. Nilikuwa so shocked kwanza, nikasema video. So by the time tuna argue, akasema, "Do you think I'm kidding?" Kidogo kidogo hivi tap tap ka screenshot. He, so niliona hivi nikasema wa na hii ikijaribu kuleak, na mama kwangu alikuwa ashajua mimi nisha reform, nimekuwa mtu wa church, itakuwa noma. So I tried to beg the girl, nikamwambia, "Please don't do that, because mimi italeta tu hitilafu kwa nyumba, mi I have a family na bado kwa church inaweza leta issue." So akasema, ni wewe uangalie, try to weigh 50,000 na church and your family, uone ni gani itakufavor. Ukiona ukitoa 50 itaweza kufavor ni sawa, ukiona church itakufavor then we rely kwa church hadi mimi nitarelease hii clip, hata kama ni kwa Telegram wapi, mimi nitaipost everywhere. Hai, nikaona yenyewe hapa itabidi nimeangalia story vizuri. Tukajaribu sasa kubargain na madam, nikamwambia for now I don't have that 50,000. What I can do sahi labda nikutumie pesa kidogo and then maybe end month nitakumalizia. The lady alikuwa amekataa kabisa, anasema anataka cash 50,000. So nikajaribu kumbeg kumbeg, nikaona demo, so nikasema kitu kanikujia ama ni plan ni muassassinate tu, story iishe tu, ikuwe tu ni accident, wasijue what happened. Vitu venye naweza assassinate mimi na marafiki zangu tupange deal, Tumtrace, afikiri anaendea client, akifika huko assassinatiwe. Nikaona tena hiyo si poa. So finally nikamwambia acha basi nikutumie 30K and then next week but one nitaclear the balance. So hapo akakubali. So nikashughulika haraka haraka nikamtumia. Kwa nataka nisort issue before madamu atoke hiyo seminar alikuwa ameenda. So nikutafuta dola haraka haraka nikamtumia hiyo 30K. So ikakuwa after 2 weeks time nimemclear balance. Sasa hapo ndo nikakaa hivi nikadelete hizo chats zote, nikajua sasa now I'm safe. Unaona? So
Onyesha hizi vitu zote, madam hakujua anything.
Madam mi nilikuwa najua juu cause hakuwa na any copy. So nilifanya time ameenda hiyo seminar, unaona? So hiyo wiki moja nilijaribu kucheza nayo kufix hizo vitu zote, at least akirudi apate kila kitu iko normal, unaona? Hata hizo chats zote mimi nilifanya kudelete ndio nifiche hiyo evidence yote. Sasa akikuja yeye akuja apate ground iko sawa, na venye aliniacha niko hivyo, kijua anything happen, unaona? So venye tulimaliza hiyo shughuli ya mama, akakuja tukaanza sasa kutembea tembea kwa barabara, tulikuwa tunaenda tu kufanya ka shopping kidogo.
Hiyo vile tulikutana sasa.
Yeah, sawa. You know, niseme ilikuwa by bad luck ama good luck tukakutana na wewe.
Hata tu vizuri. Sasa nataka tu hata from there. Mami, umesikia hii story yote. Najua wewe ndio unaielewa zaidi kuliko. Kama nadanganya, kama nasema ukweli ni mtu wako. Labda tu side yako ndio mimi nisikie, ndio hata mimi nione which is which.
Mi hata nimeshtuka. He, sijaamini. Hebu niambie video kama hii ikifikia watu wa kanisa, family, wazazi, hii ni aibu inakaa aje sasa? Mimi naenda semina, wewe unabaki ukinunua malaya, eh? Unabaki ukiwanunua. Ni nini sikupeangi kwa hiyo nyumba? Hakuna kitu kama ni hiyo romance tulikuwa sawa, lakini the moment mtoi alikuja, alafu mtoi amegrow, amefikisha 2 years, obvious mtoto sahi wa 2 years anaelewa elewa vitu, so hiyo tachi tachi na unaipunguza kama mzazi. Naona kuna vitu hamwezi fanya hapo mbele ya mtoto. Kanisa tulikuwa tunaenda pamoja, mtu ameanza like, kuna Sunday anakwambia leo siendi, nimeitiwa sijui biashara. Ukichunguza hakuna biashara yenye ameenda, unaanza kusikia fununu huko, sijui ameonekana sijui wapi. Kama ni simu yake amechange password. Yani tulikuwa free, si, anaweza chukua simu yangu, naweza chukua yake, amechange yake, siwezi guza. Nikimwambia hata nipigie mtu mpaka yeye mwenyewe aniekee namba na apige ndiye anipe na akue hapo. Simu zingine anaenda kupigia nje, zingine ana receive nje. Nimekuwa nikinotice vitu weird weird sana, hadi vitu zingine akona, yani to behaviors funny. Mi hata sijui niseme nini, nimeshtuka, sikuwahi amini. Alafu do anapata do ya kwenda kununua, na kwa nyumba hadi kuacha dhao 2 ni shida. Ukimuitisha hata hiyo dhao 2, kuna time mtoi alikuwa mgonjwa, nilimuitisha do akasema hana. Ilibidi nimepigia mzazi wake, mama yake ndiye alitutumia do. Hadi food ni kama unamlazimisha kununua. Shopping ikiisha mpaka ushinde umemkumbusha mara sijui ngapi, sina do, sina do. Hakuna siku anasemanga ako na pesa, kila wakati sina pesa. Huyu mtu anaendanga kazi, si kazi hana, ako kazi poa, analipwa, lakini kila wakati hana do. Hey. Mi sioni kama nitaendelea na hii marriage. Kasi hivyo, kama anataka labda tuite wazazi tuongelee hii mambo tujue ni aje, lakini mi sioni kama hii marriage itaendelea kutoka hapa.
Unaona kama you are willing kuita wazazi.
Unajua hii issue ni issue ndogo, hata sio haja ya kuita wazazi. Unajua kuna vitu zingine tunaweza settle as a family. Unaona? Sisi tu wawili tukae. Because wanasemanga no one is perfect. Unaona? So mimi sio haja ya kuita wazazi. Unajua the moment tu madam alienda kuingisha sasa pastor kwa nini? Kwa mambo na relationship, mambo kwanza ya bedroom.
Hapo ndo mimi na madam pastor na mislead.
Pastor nilikuwa nimeendea advice kwake after nimeanza kunotice hizo changes.
Ah, unajua kuna pastor unaona Mackenzie, watu walikuwa wanaamini Mackenzie sana hadi wana mtu unakufa sababu muamini pastor wako. Pastor mwingine anaweza kuadvise kufast mpaka ufe. So pastor inafaa akuwe happy ukiongeza members wa church, ama inafaa kuadvise usiongeze members wa church. Unaona?
Pastor alini advice for my own good, kwanza ni make a distance kidogo, kwa sababu sijui kama ni ugonjwa utaniletea.
Eh. Distance distance gani? Distance kama mtu ushakuwa na mtu wa 2 years, inafaa by the time anaingia 3 uko na plan ya kuhave another kid. Lakini sasa wewe hizo vitu hutaki kusikia ati pastor, pastor, pastor.
Hey. Tuna have another kid na hata kuprovidea huyu mmoja umeshindwa.
Sasa wewe pastor ana plan nyumba yako venye inakaa, bala wewe kuplan na mimi.
Eh?
Unaona? Sikishafika mahali unasema tena tuingishe wazazi hapa. Hii ni kitu sisi wenyewe hapa tukiwa hapa tunaweza settle.
Eh, wazazi wakuwe hapo.
Unaona? 'Cause hiyo si issue kubwa.
Si issue kubwa na unaenda kununua malaya. Hata afadhali ungechukua tu msichana akuwe side chick kama girlfriend, lakini kwenda kununua, sijui ni ugonjwa gani hiyo umeniletea kwa nyumba surely.
Sasa okay. Sasa unajua hiyo side chick nilisikia, acha mimi baby, sikia nikwambie. Unajua mambo na side chick ile inaletanga shida kwa nyumba. Kila saa nakupigia na demand this this this, but mtu kama ule si kwamba nilikuwa nimeweka roho yangu pale. Unaona? That was just a business, eh?
Siko sure aje hadi kama ulitumia protection.
That's a business, ilikuwa business na tukimaliza nini hivyo.
Eh? Sijui.
Unaona? Hapo sasa niliweka roho yangu hapo. Unaona? Sasa nikisema nianze kuleta mambo na side chick hapo, namaanisha kwamba I'm double dealing. So niko huko na niko hapa. Unaona?
Afadhali hata mtu unajua kuliko mtu kama huyo wa kununua. Najua at least ningejuanga bwana wangu ako na girlfriend. Lakini mtu wa kununua sijui kama ulitumia protection, hiyo ni ugonjwa.
Sasa una
Sasa hii unasema tusiite wazazi, video kama hii hata labda washafikishiwa, wameambiwa oneni watoto wenyu vitu wanafanya Nairobi, eh? Afu lazima wazazi wajue.
hii
Utake huwezi mforgive.
Otherwise mimi Unless wazazi, both parents, wazazi wake na wangu wakuwe hapo tuongee hii mambo.
issue. Sasa okay, wakikuja tuta explain aje, tuta open up hiyo nini, hiyo opening formula yetu itakuwaje kwa hiyo story. Utawaambia nini? What happened?
Ni vizuri wazazi wakuje kwa sababu kwanza pande ya kuprovide, you don't provide.
Eh? Eh? Sasa nikuulize,
Uliacha, umechange, umekuwa mtu stranger. By the way, umekuwa stranger sana.
ushailala njaa?
Sijailala njaa.
Sasa utaka nikuprovide aje utembei uchi, ulali nje, ulali njaa. Hizo ndo the basic need inafaa ukuwe unapewa.
Na alikwambia chakula tu ni hizi, ati usipokula ugali umekula mchele.
So
Yaani hakuna extra meal unaweza kula. Ama breakfast, lunch, supper.
unajua eh?
Hapo katikati hata ukataka kukula kitu, hata pocket money ati mtoto anaweza itisha switi umbaie, hakuna.
Sasa unajua hiyo, but hiyo tukiwa, acha nikwambie kitu kingine. Sasa hii maisha sasa, hata wewe mwenyewe ukiangalia sasa hii maisha sasa imekuwa ni usipojiplan unaweza fail. Na
Kujiplan ni kwenda kununua?
uweze sikia, acha story ya si story hapa tunaongelea story ya kwamba tuna solve issue.
Hapana.
Eh?
Mi naenda maombi senima, mi naenda mambo ya kanisa, huko hapo umebaki ukifanya vitu zako, si ndio?
Umeinsist kwa hiyo story ya kununua, sikia, wewe umeinsist kwa kununua kununua kununua.
Acha niwaulize hizi zote mkubwa, hizi zote zimefanyika.
Eh? Kwani nilikuwa nanunua.
Solution ni gani mami?
Solution ni wazazi wakuje tuongee.
Sasa hiyo
Mi bila wazazi hakuna kitu tunaweza ongelea.
tutaitia tutoe wazazi huko huko wakuja hapa ku argue, eh?
Kama ni fair tutatuma ama sisi tuende. Either way, sisi tuende ama tuwatumie fare wakuje. Lakini mimi bila wazazi,
Sasa wakikuja na bado ipatikane ama wendo wa makosa tutafanya, eh?
Tutajua vile tutasolve hiyo wakati. Acha wafike.
Mbona tusolve sahii tukiwa wawili hivi, eh?
Hapana, mi si solve bila wazazi hapa.
'Cause mtu okay, mimi nimekubali ushajua na nimeopen hapa na ishatendeka. Unaona? Hata wazazi wakuje wasikuje, hata wakikuja watakuja kitu ilishatendeka, eh?
Wakuje na bado tuende turana test. Sijui kama ulitumia protection na huko.
Sasa
Mi sitaki magonjwa tafadhali.
ile kitu una okay, sahii protection kuna nini kupima hapa, tunaweza enda tunapima, unaona? Lakini kitu ya maana ni kwamba hii story ikifikia wazazi, tutakuwa tunaanza kudharauliwa kwa familia, eh?
Hata afadhali wazazi kuliko venye sasa hii video ikienda huko nje tutaonekana na watu nini?
Sikia sasa, hakuna haja wazazi wangu watoke wakuja hapa watoke wakisema ni ule kijana wetu alioa msichana ambaye namkazia, sijui analaga na pastor huko ama analaga na mtu wa kanisa huko, inafanya kijana yetu anakuwa na hivyo pesa kwenda kuchukua mtu nje, unaona?
Eh?
So utakudharau kwa familia, unaona? Lakini tukisolve kitu hapa mimi na wewe, hiyo itaisha, itabaki mimi na wewe, hakuna mtu ata nini, eh?
Hakuna madhara iko hapo by the way. Mi naenda maombi, mimi naenda maombi kwa sababu ya nyumba yangu, familia yangu ikuwe poa na isimame, kazi ya mzee wangu iende
Sasa hiyo maombi kama unaendanga na unatumia kwa nyumba pia
Ndio
vizuri.
hiyo,
msiargue, ndio tusiargue, hakuna haja tuargue.
Eh?
Ume maintain yako ni lazima
Yangu lazima wazazi.
kubwa, huwezi enforce. Kama amekataa hiyo hakuna haja. Juu mtaargue the whole day, akaa hataki kusikia hivyo.
lakini mimi on my side, to be honest, mimi siona haja ya wazazi hapo.
Na maintain.
Hiyo tutakuwa tutaleta familia tutaanza kudharauliana, unaona?
Hata mimi ningependa mdiscuss, lakini kama she's not willing.
That's what I know. Yeah. Hii inaleta familia kudharauliana, lakini tukiwa hivi, I think hii ni issue kidogo.
Are you willing to discuss or not?
Ah, ah, mimi by the kutoka sahii hata hakuna kitu tunaongea na yeye tena.
Babe, yeah, babe, babe, sikia nikwambie, hii ni issue kidogo, unaona?
Mimi nishamaliza conversation yangu. Mm-mm.
Yeah.
Si unasikia anaita issue kidogo.
Inafaa sasa hii tu focus kwenye mtoto sasa inafaa, Precious inafaa ingie shule by next year.
Hakuna haja to argue the whole day. Mimi nimeona
Inafaa tu focus kwa
Hata
nimeona kama
familia.
yuko hata hawezi kuapologize, aseme tu basi pole kwa sababu ya venye nilifanya. Ana hata apology. Mtu kama huyu ndio unataka ati nisamee, ati tuongee hapa. Tunaongea nini? Hata mtu hajui kuapologize.
Sasa.
Nimewacha kwa mkono ya wazazi sasa. Me guys, we cannot argue the whole day. I've tried my best. They have their best. Till next time, see you when you see us. Adios.